Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika ni Swahili Media. Sasa kama bado hujasubscribe, jua kwamba unakosa vitu vingi, na kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, basi jua umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa na taarifa za kimichezo zenye ubora, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mpaka sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Africans tayari inakuwa na kumbukumbu ya kubebewa mchezaji wao Bernard Morrison ambaye amejiunga na Simba, lakini pia wana kumbukumbu ya mchezaji wao ambaye tayari walikuwa wameshamalizana naye kutoka huko nchini Zambia, Harry Bwalya kutoka klabu ya Dynamos, lakini baadaye akajiunga na Simba kwa kandarasi ya miaka miwili. Sasa tunaona sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Africans inataka kujipanga na iwe timu yenye ubora zaidi ili isije ikafanya makosa kwa msimu ujao, na ndio maana mpaka sasa hivi tayari imekamilisha usajili wa wachezaji kadhaa. Wachezaji ambao tayari wameshamalizana na klabu ya Yanga ni pamoja na Yasini Mustafa, Bakari Mwamnyeto, Abdara Shaibu Ninja, Kibwana Shomari, Farid Mussa, Zawadi Mauya. Ni moja ya wachezaji ambao tayari wametia nanga. Pia tunakumbuka Waziri Junior Jeyara naye tayari ameshamalizana na Yanga. Sasa klabu ya Yanga inaelezwa kuingia mbioni kumnasa kiungo ambaye alikuwa ni hakuweza kupata nafasi kwa msimu uliopita ndani ya Simba, hivyo Yanga wameingia na kutaka saini ya kiungo huyo. Sharaf Shiboub, kiungo wa Simba aliyeibukia ndani ya kikosi hicho akitokea Sudan, shujaa wa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam, anatajwa kuingia anga za Yanga ambao wanazidi kuimarisha kikosi chao. Habari zinaeleza kuwa Yanga wanatambua kwamba kiungo huyo hayupo kwenye hesabu za Simba msimu wa 2020 2021, hivyo itakuwa rahisi kumpata wao akiwa mchezaji huru. Mkataba wake wa mwaka mmoja aliosaini ndani ya Simba tayari umekwisha meguka na hajaongezewa mkataba mwingine mpaka anaibukia kwao nchini Sudan. Kabla hajaondoka Bongo, kuna watu wa Yanga ambao walimfuata Shiboub na kuzungumza naye. Waliweka dau mezani, ila nyota huyo hakuwaelewa zaidi na kuwaambia waongeze dau, hivyo wanasubiri Simba waachane naye kabisa, maana wakisema wawafuate kwa sasa wanatajiwa bei ya kukomoana. Lakini pia habari kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa Shiboub hana nafasi tena ndani ya kikosi hicho licha ya uwezo wake kuwa mkubwa. Alionyesha jeuri baada ya kurudi wakati ule janga la virusi vya korona lilipotulia. Lakini pia Shiboub ni mchezaji mzuri, ishu ya kuongezewa mkataba Simba itakuwa ngumu. Ile likizo ya korona ilimuongezea kiburi, aliporudi alibadilika kidogo tofauti na mwanzo. Sasa maisha ya jeuri ndani ya Simba hayana nafasi, ndio maana unaona hakucheza hata mechi moja, safari inamhusu. Ndani ya ligi kuu bara, Shiboub ametupia mabao mawili na kutoa jumla pasi 6 za mabao kati ya 78 yaliyofungwa na timu yake ya Simba, japo ya kutopata nafasi. Hivyo Yanga tayari wanahitaji saini ya kiungo huyo Msudan. Sharaf Eldin Shiboub Ali amezaliwa Juni 7, 1994, ana umri wa miaka 26, na kama hufahamu, Sharaf Eldin Shiboub ana uwezo mzuri wa kucheza winga wa kulia, hivyo kama Yanga wakimsaini watakuwa wamelamba dume. Na pia Sharaf Eldin Shiboub Ali amewahi chezea El Merreikh mwaka 2016 ambapo pia hakuweza kusainiwa moja kwa moja. Baadaye JS Karouna alijiunga nayo mwaka 2015 2016, baadaye akajiunga na Al Hilal mwaka 2016 2017, na ndipo msimu wa 2019 2020 Simba wakaweza kumsaini mchezaji huyu ambaye alikuja na aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Kama unavyofahamu, kikosi cha Simba kina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, hivyo kwa upande wake ikawa ni ngumu. Sasa klabu ya Yanga inaingia kwenye mbio za kunasa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Africans inawatazama wachezaji wawili ndani ya Simba ambao bado Kama vile hawajaongezewa mkataba mpya. Na tunaangalia Sharaf Eldin Shiboub kutoka Sudan, na pia anatajwa Deo Kanda ambaye alikuwepo kwa mkopo ndani ya Simba kutoka TP Mazembe. Baada ya TP Mazembe waliweka wazi kwamba kuna timu kama kuna timu inamhitaji Deo Kanda basi waweze kuongea nao, na sio mchezaji ambaye ni huru kwa sasa. Ndani ya Yanga wanamfuatilia zaidi Deo Kanda pamoja na Sharaf Eldin kutoka klabu ya Simba. Na hizo ni sajili ambazo Yanga wanazipanga kuzifanya hivi punde tu, japo ya kutambulisha wachezaji lakini pia wamemtambulisha mchezaji mmoja wa kigeni kutoka Burkina Faso, Yakubu Songne. Yakubu Songno ni moja ya wachezaji wenye ubora zaidi, ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Medeama, na ndio maana Dar es Salaam Africans wakaweza kumsajili. Na sasa hivi uongozi wa GSM ndio ambao unafanya sajili zote ambazo wanazifanya kwa sasa. Na kama unavyofahamu, GSM walizungumza kwamba kama timu ya Yanga itafanya vibaya kwa msimu ambao unakuja, basi walaumiwe wao. Je, kwa upande wako unaona Sharaf Eldin Shiboub anakwenda kuwasaidia Yanga kama akitua? Unaweza ukatoa maoni yako hapo na mimi nikayapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.